Na mtazamaji, naye hatimaye mwili wa aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles On'gondo Were umepokelewa katika uwanja wa ndege wa Kabunde. Viongozi wa kaunti ya Homa Bay wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga wanawataka wakazi kusalia watulivu wakati wa mazishi. Gavana Wanga amekashifu matamshi ya mwanasiasa ambaye anahusishwa na mauaji ya Were, Philip Aroko, ambaye alijisalimisha kwa polisi hapo jana. Wanga amesema hana uhusiano wowote na kukamatwa kwa mwanasiasa huyo, ila anaiomba serikali kuhakikisha uchunguzi wa mauaji hayo umekamilishwa. Mwili wa marehemu Were utatembezwa katika maeneo mbalimbali Homa Bay mjini, Kendu Bay hadi Oyugis kwake nyumbani. Wananchi wamejitokeza kwa wingi hasa katika mji wa Homa Bay kumpa mkono wa buriani kiongozi huyo.
The people of Homa Bay for remaining very peaceful, for remaining very calm, for being very patient. And I want to request that tomorrow we have a duty to give our brother, Honorable Were, a good send-off, dignified. So we are calling on our people to remain peaceful, to remain patient. We have seen the investigations going on, and we want to just say that we allow the investigating agencies to conclude their investigations. And I've seen some people dragging others into it. I, as governor of Homa Bay, I have no responsibility, I have no role on the investigations. All we are planning here is how to give our brother a good send-off.
I want to encourage the residents of Homa Bay that let us turn out in numbers to bid farewell to our fallen colleague. And I want to call for decorum, decency, discipline. This friend of ours died as a serving member of parliament, and we shall bury him as a serving member of parliament. May peace prevail today and tomorrow.